Anasema ni kwa kusudi la kuwa mfalme ndio maana amezaliwa duniani, si ndio? Na tukaona pia kwenye Luka 4:43 anasema imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji yote, kwa sababu hii nalitumwa. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Na ukienda Mathayo 4:17 anavyoanza kuhubiri anasema hivi: tokea wakati huo, yani baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Actually tafsiri ni kwamba kwa maana ufalme wa mbinguni umefika. Kwa hiyo Bwana Yesu anavyoanza message yake anasema badilisheni namna mnavyotazama mambo, kwa sababu ufalme, serikali ya mbinguni imerudi tena. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Okay. Nijaribu kuelezea tena. Mungu wa mbinguni. Okay. Sisi tumekuta story katikati. Taifa la Israel walikuwa wamefundishwa na katika maandiko walivyosoma kwamba kuna wakati unakuja, atakuja Masihi, mpakwa mafuta wa Bwana. Huyu Masihi atakuwa ni mwana wa Mungu. Atakapokuja, utawala wa shetani utafikia mwisho, ufalme wa giza, na utawala wa Mungu utaanza kutenda kazi, ufalme wa Mungu. Na kipindi hicho dhambi itakoma na haki itaanza kuwa katikati ya maisha ya watu. Mauti itakoma na uzima utaanza kuenda katikati ya watu. Kipindi ambacho Roho Mtakatifu hakai ndani ya watu milele, ataanza kukaa ndani ya watu milele. Kwa hiyo Yesu anapokuja anasema tubuni, badilisheni namna mnavyofikiri. Anasema maana yake anasema ufalme ule mliokuwa mnausubiri umefika, lakini ili uweze kuishi na kufaidi maisha ndani ya huu ufalme lazima ubadilishe namna ambavyo unafikiri. Tunakwenda sawa? Tuko sawa? Bila kubadilisha namna ambavyo tunafikiri huwezi ukaishi ndani ya huu ufalme wa Mungu. Huwezi ukafaidi matunda ndani ya huu ufalme wa Mungu. Tuko vizuri mpaka hapo? Hapa tuko vizuri? Tunaelewana? Kwa hiyo tupige hatua. Kwa hiyo mlango wa 6 mstari ule wa 24 sasa tunaanza kusoma mpaka 33. Bwana Yesu anasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Okay, tunafahamu story ya Adamu na yule mwanamke wake. Nani hii? Si ndio? Hata kumtaja jina inakuwa ngumu. Kwamba wamewekwa watawale, wamewekwa wawe wasimamizi, wawe wawakilishi wa Mungu, watekeleze serikali ya Mungu hapa duniani, ama waeneze serikali ya Mungu hapa duniani. Alafu Adamu na huyu nani wake akapata idea ya kijinius kwamba tunaweza tukala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, tukatumikia mapenzi yetu wenyewe, na wakati huo huo tukamtumikia Mungu. Si ndio? Kwenye akili yao walijua kwamba tutakula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, tutakula matunda yake, alafu tukila tutaendelea kupeta ndani ya bustani ya Eden. Na Bwana Yesu anasema hilo haliwezekani. Aidha uko ndani ya bustani ama uko nje. Huwezi ukatumikia mabwana wawili. Huwezi ukamtumikia Mungu ukatumikia na mali ama fedha ama mambo yako mwenyewe. Kwa lugha nyingine anasema haiwezekani. Sawa? Unaweza ukamuuliza mpaka hapo jirani yako, wewe unamtumikia nani? Wengine wanasema si kweli. Ngoja nikwambie, kama kinachokufanya uamke asubuhi uende kazini ni ili upate ada ya watoto, upate hela ya kununua kiwanja, upate hela ya kununua gari, upate sijui hela ya kufanya nini, sijui upate nini, wewe haumtumikii Mungu, unamtumikia nani? Wachaga wewe? Wachaga bora muongee. Unatumikia nini? Si, badala ya wewe kumtumikia, si tuliumbwa tumwabudu kusudi la kutawala. Unapotawala maana yake ni kwamba unamtumikia nani? Mungu. Sawa si sawa? Okay, tupige hatua. Kwa hiyo nitarudia mstari wa 24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. 25. Kwa sababu hiyo ipi? Ya kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili, lazima ufanye maamuzi, unamtumikia nani? Yoshua akasema chagueni hivi leo Mtamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Ninyi mnamtumikia nani? Okay, mpendwa amejibu vizuri, amesema Bwana. Ngoja tupime maeneo mawili ya maisha yako. Twende kwenye muda wako. Una masaa 24 katika siku. Mungu anapata masaa mangapi katika masaa 24? Hilo ni la kwanza. Kwenye mapato yako Mungu anapata kiasi gani? Nani hapa alishawahi kuwaza nafungua biashara ili nipate fedha za kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele? Kwa hiyo kipaumbele chako, kwa hiyo unamtumikia. Na kama unatumikia mali, maana yake uko chini ya mfumo wa nini? Wa laana. Ndio maana haitoshi hata siku moja. Si unajua unakimbizana haitoshi. Ukipata milioni 5 sasa hivi, wangapi wanajua haitatosha? Ikifika milioni 10 pia wangapi wanajua haitatosha? Ukienda ukafika 20, wangapi wanajua haitatosha? Tuendelee. 25. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Okay. Anasema msisumbukie maisha yenu. Adamu alianza kusumbukia maisha yake wakati gani? Alipoasi. Alipoasi akaondolewa ndani ya bustani ya Eden, akawekwa nje ya bustani ya Eden. Ghafla akaanza kila anapoamka asubuhi mpaka anapokwenda kulala anasumbukia maisha yake. Na kwa maana hiyo kama hauna vision, huna maono. Okay, ngoja nitoe mfano huu afu tutapiga hatua. Mfano unaopenda kutoa sasa hivi ni nani hii? Kumbuka tunazungumzia serikali ya Mungu. Serikali ya Mungu ina project, ina miradi. Wangapi wanajua hiyo? Ni kama serikali ya duniani, sio kitu cha ajabu. Ndio maana anaweza akaja akasema okay, nataka mjenge kanisa pale sehemu fulani. Hiyo ni project ya mbinguni. Ama nataka mkahubiri injili, muende kwenye Tanzania nzima mkafundishe kitu fulani. Hiyo ni project ya Mungu. Kama vile ambavyo tunaweza kuzungumzia serikali ya Tanzania ikaamua wakati fulani kwamba tunataka kuzalisha umeme kule Rufiji. Inaitwa Stiegler's nini? Gorge, si ndio? Kwamba umeme wa megawatt 2100. Walivyofanya yale maamuzi, serikali kilichofuatia nini? Ilibidi watafute mkandarasi. Si ndio? Kwa hiyo na mkandarasi mkuu wa kujenga yale maporomoko ya maji na uzalishaji wa umeme, lakini pia una wakandarasi wadogo wadogo ambao wana supply pale ili kuhakikisha ile project inakamilika. Wajibu wa serikali ni kusupply hela. Sawa jamani? Na wajibu wa ile kandarasi maana yake ni kuhakikisha kwamba anafanya ile kazi ifikie kama inavyotakiwa. Wangapi tukienda na picha hiyo tunaweza kuchukulia kwamba ile project chukulia ni Huruma Gadi akisha nenda kahubiri injili, kafundishe watu, watu wote waingie katika ufalme wa Mungu na kufanana na Kristo. Nimetumwa na serikali ya mbinguni. Alafu nao wapendwa ninyi mnashiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba hiyo kazi ya ufalme wa Mungu inaenea. Lakini ili hiyo kazi ienee lazima kuwe kuna fedha. Kwa hiyo anayeleta hizo fedha ni nani? Serikali ya Mungu. Sio wewe. Si ndio? Kama mbona kama hamtaki tena? Si ndio? Na mnafahamu kila mkandarasi awe mkubwa ama mdogo anayesupply kwenye ule mradi wa umeme analeta vitu kwa bei fulani, lakini hela atakayolipwa ni zaidi ya hela aliyoingiza. Si ndio jamani biashara inavyoenda hivyo? Ama sio hivyo? Akileta nondo kutoka viwandani, inawezekana nondo moja amenunua shilingi 18,000, anapofikisha pale kwenye mradi labda analipwa shilingi 23,000. Kwa hiyo kuna faida ambayo anatengeneza. Kwa hiyo kama na Mungu naye ametupa kazi ya kufanya kwa ajili ya kueneza ufalme wake, maana yake ni kwamba ufalme wake ambao unatawala vitu vyote lazima uhakikishe kwamba kuna fedha za kutosha ya kuhakikisha hiyo kazi inasonga mbele. Ndio maana Adamu alipewa kila kitu. Tuko sawa ama tuko sawa? Okay, kwa kuwa nimeichomekea pamoja nielezee kidogo ili tutakapoendelea mbele tuweze kuelewana. Ngoja nikupe mfano mdogo. Kwa mfano, sasa hivi tunazungumza sasa hivi tunahitaji milioni 6 kila mwezi ili injili iende. Kwa sasa hivi. Sawa? Kwa hiyo nikupe maelezo mafupi tu. Biblia inasema hakuna askari anayekwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Wakorintho wa kwanza 9:7. Kwa hiyo ina maana serikali ya ufalme wa mbinguni inatakiwa isupply hizo fedha.
Sawa? Lakini nazungumzia lugha nyepesi ili tuweze kuelewana. Wangapi wanajua kwamba Mungu alisemaga 10% ni ya kwangu, 90 ya kwako? Kwa hiyo ina maana ninyi mlitakiwa mniletee milioni 6. Kwa sababu milioni 6 ndio hela ya Mungu inakuja kwenye kazi yake. Sawa si sawa? Lakini kama milioni 6 ni 6%, ni 6% shilingi ngapi? Ili ubakiwe na milioni 6 ni 10% ya shilingi ngapi? Milioni 60. Kwa hiyo ina maana kwenye hii project Mungu anaachilia milioni ngapi? 60 ambazo zipite mikononi mwenu. Kwa hiyo tuchukulie ingekuwa una mtu mmoja ni Kuigema, ameamua kwamba mwalimu, hiyo milioni 6 nitatoa mimi. Kwa hiyo ina maana ufalme wa Mungu unawajibika kumpa Kuigema milioni ngapi? 60, ili alete milioni ngapi kwangu? 6. Yeye anabakiwa na milioni ngapi? 54. Ufalme wa Mungu mpo ama mpo? Sasa ukifurahi sana anaweza akaamua akasema wewe Mungu ni mzuri mno, sibaki na 54, ngoja niongezee pale, sitapeleka milioni 6, nitapeleka milioni 10. Kwa anapeleka extra. Lakini otherwise hela minimum ambayo anatakiwa ailete ni milioni 6. Shida inakuja pale ambapo tumepewa maono ya ufalme kwamba tukahubiri injili kote kote, kuna shilingi milioni 60 ambayo iko wazi. Then Huruma Gadi anasema jamani mchangie vipindi vya redio na nini na nini, alafu wote mnavuta end break. Kwa sababu gani? Mnahangaika kujitunza wenyewe badala ya kuhangaika na ufalme wa Mungu kwanza. Ungejishughulisha na ufalme wa Mungu kwanza, hiyo hela ingeanza kupita mikononi mwako. Sijasikia amina kubwa. Ina make sense ama ina make sense? Tunaanza kuelewana lugha? Kwa sababu nimesema nilichomekee mbele ile, alafu tena tuendelee tusome, alafu tutaona. Kwa hiyo tuko mstari wa 20, nianze 24 tena. Anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Anasema unao ndege wa angani, hawalimi, hawapandi wala hawavuni, Mungu anawatunza. Je, si zaidi sana wewe ambaye unalima, kupanda na kuvuna? Inaelewa kama eleweke? Anasema ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Solomoni katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la haya. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyo leo na kesho hutupwa yakaharibika whatever, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Kwa hiyo anasema kwamba maua ya kondeni yanavalishwa vizuri kuliko Solomoni, lakini ninyi mnavalishwa vizuri kuliko nini? Maua ya kondeni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu amekusudia sisi tupige pamba nyepesi nzuri zaidi kuliko Solomoni. Anasema shida tu kwamba mmevaa marapurapu ni kwa sababu ya imani haba. Geukia rafiki yako mwambie unavaa ovyo hivyo kwa sababu ya imani haba. Wangapi wanaanza kuona kitu hapo? Imani gani? Kwamba imani kwamba Mungu ana uwezo wa kunitunza, kwamba nitakaposhughulika na ufalme wake na mambo yake kwanza, Mungu anao uwezo wa kunitunza. Ana uwezo wa kunitunza kuliko alivyomtunza Solomoni. Si ndio jana tuliona tukaona kwamba Malkia wa Sheba alipofika kwa Solomoni akasema, oh, alivyoangalia wafanyakazi pamba nyepesi walizopiga, alivyoangalia vyakula vilivyoko mezani, alivyoangalia nyumba ilivyojengwa, Biblia inasema akazimia. Kwa lugha kuzimia ilianzia kwenye Biblia, kamzimia. Okay. 31. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tuko sawa? Sasa nataka nisome mstari wa 31, 32 na 33 katika Biblia Habari Njema.
Sikia Biblia habari njema anavyosema. Basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini, maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Alafu anaendelea anasema, Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo anasema, kumbuka tunarudi bustani ya Eden. Either maono yako ni kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele, unatawala, ama umeasi na maono yako yamekuwa sasa ni kutafuta chakula, ule nini, unywe nini, uvae nini. Kwa hiyo anasema kama wewe unakuwa na wasiwasi kuhusu namna ambavyo utakula, utakunywa, utavaa, nyumba ya kuishi, gari ya kuendesha, na anasema kwamba hayo mambo ni muhimu, baba yenu anajua kwamba hayo mambo ni muhimu na mnayahitaji. Anasema kama yanakusumbua, unapata wasiwasi kuhusu hivyo vitu, wewe umeingia kwenye kundi la watu wasiomjua Mungu. Wewe unahangaika kama watu wasiomjua Mungu, kama maisha yako yamejaa wasiwasi. Ili tuisome vizuri, twende kwenye Luka. Watu wameninunia, haina shida. Luka 12 29 hadi 32. Nitasoma kwenye Biblia habari njema, huwa inanibariki sana. Anasema hivi: basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula ama mtakachokunywa. Msivurugike nini? Msivurugike nini? Ukimwangalia jirani yako, Bwana Yesu asifiwe. Usivurugike nini? Kwa hiyo anasema usifanye wasiwasi wala usivurugikiwe na akili alafu ikakusababisha ukahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Za mihangaiko? Nauliza za mihangaiko. Ha? Ulikuwa nimetoka kwenye mihangaiko, basi nikawa nimetoka kwenye mihangaiko yangu bwana. Unaona bwana? Sasa kwenye wakati natokea kwenye mihangaiko yangu, wanaohangaika ni wakina nani? Watu wasiomjua Mungu. Ni watu ambao hawana uhusiano na Mungu. Kama una uhusiano na Mungu huwezi ukahangaika. Na wewe unaniambia mbona Wakristo wanahangaika? Wakristo wanahangaika kwa sababu wameacha maono, kusudi waliloumbiwa. Waliumbwa kwa kusudi la kutawala na wakapewa kazi ya kuwa baraka kwa dunia nzima. Wameacha hiyo kazi, wanaenda kama Adamu alivyokuwa anaenenda, ameasi, na kwa maana hiyo inabidi maono yamebadilika, sio kutawala tena, sio ufalme wa Mungu uenee tena, bali ni survival. Mimi sijui survival inaitwa nini kwa Kiswahili. Wengi mnafanya kazi mnazichukia. Mngekuwa mna uwezo wa kuacha mngeacha. Lakini mnasema nikiacha watoto wangu watajisaidia, wamesimama. Hamjui hiyo lugha. Maana ya mtoto kujisaidia amesimama, maana yake ni kwamba hajala kitu, kwa hiyo hamna choo kikubwa. Kwa hiyo unaenda kuhangaika kwa ajili ya mahitaji ya kila siku. Wangapi wanaona hayo ndio yalikuwa maisha ya Adamu baada ya kuasi? Wangapi wanaona kwamba bado kanisa leo hii, pamoja na kwamba tumezaliwa mara ya pili, bado kipaumbele chetu, agenda yetu kuu, maono yanayotuongoza sasa hivi sio ufalme wa Mungu kwanza. Tunaongozwa na nini? Na survival. Tunaongozwa na kutafuta nile nini, ninywe nini, nivae nini. Na maadamu kufikiri kwako ndo kuko hivyo na mchakato wako wa kufanya maamuzi uko hivyo, bado utaendelea kukaa chini ya laana. I don't care who you are. Mpaka tutakapofika mahali tufanye maamuzi ambayo tuseme no, kuanzia leo kipaumbele changu nitakwenda sawasawa na kusudi la Mungu kuniumba mimi. Mungu alimuumba Adamu ili atawale na kuwa baraka katika dunia hii, na Adamu akaasi, lakini Yesu Kristo akaja akasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Akasema nendeni mkahubiri injili ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe, mkawafundishe watu wote kuishi na kuenenda ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kipaumbele changu kitakuwa ni ufalme wa Mungu. Kufanya kwangu maamuzi nitaangalia ufalme wa Mungu. Kuna watu mko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa kwamba njoo Mwanza utapata milioni 10 kila mwezi, wala huwazi mara mbili, unaondoka.
Unaenda Mwanza. Kwa hiyo maamuzi yako yanaamuliwa na fedha na wala sio ufalme wa Mungu tena. Na kwa maana hiyo lazima maisha yako yahangaike, yajae mahangaiko. Mbona hamtaki tena? Unajua nimefundisha vizuri yani mpaka imenibariki mimi mwenyewe, lakini nikiwaangalia kwenye sura yani naona kama watu. Huo ndio ukweli. Okay, nikuulize swali. Angalia Bwana Yesu anavyosema. Anasema, yani nianze tena hapa. Angalia Bwana Yesu anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Sikia hiyo sentence yani. Yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Kama wewe una wasiwasi, akili yako imevurugika kuhusu ule nini, unywe nini, uvae nini, kama umejaa mchapiko katika maisha yako, wewe umeingia kwenye kundi la watu wasiomjua Mungu. Anasema kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu, Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo kipaumbele chako kiwe ufalme wa Mungu kwanza, then mahitaji yako yatakuja kama ziada. Hivi inaeleweka kama haieleweki? Naona haieleweki. Ngoja niweke koka. Unajua maana yake? Kama ningeenda kufungua biashara, kipaumbele changu ikiwa ni hela zipite kutoka kwenye ufalme wa Mungu ili ziende kwenye kueneza kazi ya ufalme wa Mungu. Anasema hela itakapokuja kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu, na hela nyingine zitakuja za ziada kwa ajili ya kukutana na mahitaji yako. Focus yako, kipaumbele chako sio mahitaji yako, kipaumbele chako ni ufalme. Sasa sijui lini Wakristo tutalielewa hili. Ukimwangalia jirani yako unaona kama anaelekea elekea hata kusikia, sio kuelewa. This is serious stuff. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema sikiliza, watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao hawana mahusiano na Mungu ndo wanahangaika. Yaani plani zao, mipango yao ya kila siku inaamuliwa na kuhusu survival, mahitaji yao. Lakini watu wanaomjua Mungu, mipango yao na maamuzi yao yote yanaongozwa na nini? Na ufalme wa Mungu kwanza. Kwamba kuona serikali ya Mungu inaenea dunia nzima. Agizo la Bwana Yesu, nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hicho ndio ambacho akifungua biashara ni kwa ajili ya fedha ya kupeleka gospel. Akiamua kwenda mahali anaangalia, okay, ile eneo hakuna mtu yeyote ambaye anajua habari za ufalme wa Mungu. Hakuna balozi wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nakwenda kwenye lile eneo, why? Nakwenda pale ili serikali ya Mungu iweze kuingia mahali pale. Inawezekana hata faida inaonekana hakuna, sio pa maana, pamekauka, pamenyauka, lakini nitakwenda pale ufalme wa Mungu uingie. Ufalme wa Mungu ukiingia, bustani ya Eden imeingia. Bustani ya Eden ikiingia, ustawi wa Mungu umeingia. Come on. Ulishawahi kucheki na Mungu kuhusu biashara ambayo unataka kuifanya kama itakuwa na maslahi kwa ufalme wa Mungu? Ama uliwahi calculator? Ukapigia kacha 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 kacha, ukaangalia na mahitaji yako, kuchu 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 kuchu, italipa kuchu kuchu kuchu, ukafanya maamuzi kwa kuangalia mahitaji. Na ndio maana biashara inakukoroga mpaka leo hii. Okay, tena taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja kuja ama haikuji? Kama nafanya maamuzi kwa kusukumwa na mahitaji yangu, maana yake ni kwamba hayo maamuzi nitakapofanya, kitakachokuja kukaa juu ya hayo maamuzi ama hiyo biashara ni nini? No, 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 laana. Si ndio tunaye Adamu jamani? Kaambiwa sikiliza, Adamu, bustani hii hapa. Nimekupa mamlaka ya kutawala vitu vingapi? Vitu vyote. Nimekubariki kukuwezesha ili mamlaka ya Mungu, serikali ya Mungu iende dunia nzima. Kila kitu kwenye bustani unaweza ukala, isipokuwa mti mmoja tu wa ujuzi wa mema na mabaya. Mengine yote kula.
Katika kutekeleza wajibu wako. Adamu anamwangalia nani hii, na nani hii anatembea nje anazungumza na shetani. Kwa hiyo wanaasi serikali halali ya Mungu. Mungu anawatoa ndani ya bustani ya Eden. Kwa lugha nyingine anawatoa kutoka katika ufalme wa Mungu anawapeleka nje. Ndio maana sisi tunapozaliwa mara ya pili, Yohana 3:5, tunarudishwa ndani. Come on. Sawa si sawa? Kwa hiyo anavyoenda nje anaambiwa kula yako sasa hivi itatokana na wewe kufanya kazi nini? Ngumu na kuvuja jasho. Sasa sikwambii umshike jirani yako mikono, uangalie, sikwambii hivyo. Kufanya kazi ngumu sio sifa. Unafanya kazi ngumu kwa sababu ya uasi. Ha? Sikumbuki, nakumbuka ile story nimesahau ya siku nyingi leo nilisoma. Mama wa nyumbani akasikia habari za ufalme wa mbinguni Marekani, kwamba kwenye ufalme wa Mungu kuna idea zote za kufanya uwe tajiri ili ufalme wake uzidi kusonga mbele hapa duniani. Si kitu ambacho watu hawaelewi. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua kwamba kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya kuhubiri Injili, kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu kiko hapa duniani? Hakiko mbinguni. Watu wako wapi? Duniani. Fedha ziko wapi? Duniani. Magari yako wapi? Duniani. Kumbi ziko wapi? Kila kitu kiko wapi? Hapa duniani. Lakini anahitajika mwanadamu ambaye atakubaliana na kushirikiana na ufalme wa Mungu ili ufalme wa Mungu unaotawala vitu vyote utende kazi kupitia mwanadamu na kuhakikisha hivyo vitu vyote vinavutwa na kuja kwenye kazi ya Mungu. Sikiliza, serikali ya Mungu ina fedha. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Dunia na wote wakao ni mali ya nani? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Lakini tuna problem. Yesu anasema enyi wenye imani haba. Okay. Mwangalie jirani yako umuulize, wewe ni mtoto wa Adamu ama mtoto wa Kristo? Anasemaje? Kama anakuambia wa Kristo, muulize mbona kipaumbele chako ni mahitaji yako kama Adamu na wala sio kipaumbele chako sio ufalme. Kama mbona kama mtaki? Inakuja kuja ama haikuji? Sasa hapa ndo inapokuja swala la imani ambayo tutakuja kuzungumza mbele kwamba sasa mwalimu, sasa nikiamua kwamba ndo ufalme wa Mungu kwanza, yani sasa naishije? Si ndio? Maana yake ni kwamba hujaelewa kitu hata kimoja alichokisema Yesu. Yesu amesemaje? Shughulika kwanza na nini? Na ufalme wa Mungu, na mahitaji yako atakuja kama ziada. Kwa lugha nyingine alikuwa anakuambiaje? Toka kwenye mfumo wa laana, ingia kwenye mfumo wa nini? Wa baraka. Mpo mpo? Unadhani kanisa kwa asilimia kubwa na Wakristo wako chini ya mfumo gani? Mfumo wa nini? Wa laana. Alafu wanashangaa kwa nini wao ni maskini. Tena tupige hatua. Niweke point kidogo. Unakumbuka Bwana Yesu anasema, Baba, neno lile ulilonipa nimewapa, nao wamelipokea. Ulimwengu umewachukia kwa sababu wao sio wa ulimwengu kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu. Wangapi wanakumbuka hiyo? Sawa si sawa? Kwa lugha nyingine, ulipompokea Yesu Kristo uraia wako ulibadilika. Si ndio? Wafilipi 3:20 inasema uraia wako ni wa mbinguni. Waefeso 2 mstari wa 19 inasema wewe sio mgeni wala mpitaji tena, wewe ni mwenyeji, citizen of heaven, lakini pia ni mwenyeji wa nyumbani kwake nani? Mungu. Kwa sio tu kwamba wewe ni mwanafamilia ya Mungu, lakini pia wewe ni raia wa ufalme wa mbinguni.
Sawa si sawa? Na kwa sababu hiyo anasema neno lile ulilonipa nimewapa, ulimwengu umewachukia kwa sababu mimi sio ulimwengu kama wasivyo wa ulimwengu. Naomba nikuulize swali. Kama ulimwengu unakuchukia, unadhania mfumo wa fedha na uchumi wa ulimwengu unaweza kukupenda? Unadhania mfumo wa fedha na uchumi wa ulimwengu unaweza kukutunza wewe? Naomba nikuulize swali. Hivi leo balozi wa Kenya ama balozi wa Marekani ama balozi wa Malawi ambaye anawakilisha serikali za hizo nchi hapa Tanzania akaamua kufunga siku 21 ili serikali ya Tanzania iweze kumlipa mshahara na kumhudumia mahitaji yake, anapata? Kwa nini apate? Aende wapi? In fact ninyi raia mkisikia serikali hailipi mishahara wafanyakazi wake lakini inalipa mishahara wafanyakazi wa balozi nyingine nchi nyingine, mtasemaje? Mtashangaa, si ndio? Okay, naomba nikuulize swali. Wewe unafunga siku 21, unaomba nini? Uhudumiwe na Mungu. Sawa si? Alafu wewe ufanye kazi ya kuwakilisha ufalme wa Mungu. Kwa nini akupe wakati unafanyia kazi ulimwengu? Sieleweke? Okay, twende taratibu. Umechaguliwa kuwa mkuu wa mkoa, sisemi Dar es Salaam wala Arusha, lakini rais amekuamini, amekuteua kwenye hizo nafasi. Alafu umefika Arusha, labda badala ya kufanya kazi yako ya kuwa mkoa unapiga siasa. Unaenda kijiweni, unacheza bao, unakunywa kahawa na wazee, kazini ufiki, kwenye mikutano huendi. Kwa lugha nyingine, shughuli ulioteuliwa kuifanya hauifanyi. Kwa nini rais aende madarakani? Kwa nini akulipe mshahara? Okay. Wangapi wamesoma kwenye gazeti leo watia andika kwamba wasilipwe mshahara mwezi wa 7? Kwa nini? Hawakuwa kazini, walikuwa wameenda kutia nini? Nia. Sasa wewe umeenda kutia nia kwa mahitaji yako ya duniani, kwa nini serikali ya Mungu ikulipe? Okay, nikuulize swali, unadhania hawa wajamaa walioambiwa kwamba wasilipwe mishahara wakifunga hata wiki 3, hizo hela zitakuja? Wewe uone ndivyo watu walivyookoka wanavyofanya. Amesema shughulika kwanza na ufalme wa Mungu. Hayo mengine yatakuja kama ziada. In fact ukishughulika na ufalme wa Mungu kufuatana na Wakorintho wa pili 5:20, wewe umekuwa balozi wa Kristo, umekuwa balozi wa ufalme wa Mungu. Na wewe kama balozi maana yake ni kwamba una kinga, una immunity. Mahali popote wewe ulipo maana yake ni serikali ya mbinguni iko hapo. Hakuna kitu chochote, hakuna ibilisi anaruhusiwa kukugusa. Tuliona jana kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 5 mstari wa 4, anasema kwamba nimeingia katika amani, rest, hakuna nini? Adversary wala evil occurrence. Hakuna mpinzani wala hakuna kujirudia rudia kwa mambo mabaya. Hayo ndio maisha ulioitiwa. Lakini hiyo kazi uifanye sasa, then inakuwaje? Kipaumbele chako nini? Ukapita mahali ukakutana na milioni 1 imeshangaa shangaa ikakutembelea. Kitu cha kwanza kinachopita kichwani ni nini? Kuingia anacheka. Watu hawezi kusema, lakini mwingine milioni simu. Mwingine sio milioni imepita, nikamalizia kulipia kiwanja changu. Kitu cha kwanza kinachopita kichwani ni nini? Mahitaji yako. Na kama ni mahitaji yako maana yake unajitegemea. Na kama unajitegemea unaishi maisha gani? Ngoja tu tukasome Yeremia 17 mstari wa 5 inasemaje? Amelaaniwa yeye amtegemea nani? Mwanadamu. Mtu ambaye anategemea nguvu zake mwenyewe yuko chini ya laana. Yeremia 17:5 mpaka 6. Anasema hata jambo jema likitokea huyu mtu atakaa aweze kuona. Huyu mtu ni sawasawa na mmea uliopandwa kwenye chumvi. Mbona mmekaa kimya sana? Wangapi wanaanza kuona matatizo ya Wakristo yalipo?
Tumemnunia Mungu, tunamlilia, tunafanya hivi, lakini kipaumbele chetu kiko wapi? Tusiende mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwenye maombi, kipaumbele chako unaombea nini kwanza? Tukichukulia tangu siku umeokoka mpaka leo hii, asilimia ngapi ya maombi uliyoyafanya yanashughulika na mahitaji yako na asilimia ngapi ya maombi yanashughulika na ufalme wa Mungu kuenea? Muulize jirani yako tu. Sasa tafsiri ya kichaa ni nini? Ni kufanya jambo lile lile tena na tena ukitegemea kupata matokeo tofauti, pamoja na kwamba unapata matokeo yale yale. Wewe huoni Wakristo ndio wamekuwa hivyo? Leo mmekaa kimya. Yaani mmekaa kimya kweli yani. Okay, ngoja tumalizie, nirudi kwenye ile point yangu ile. Unajua ni experience imenionyesha niki kwenye huduma nikiwa na vitu vya kufanya, labda nikaamua okay, mwezi huu labda nitakwenda labda nitaenda mkoani kwa ajili ya kufanya 1 2 3 4, na nitaenda kufanya kitu, na vitu vyote vinahitaji hela. Huwa siamui kwa kuangalia hela, naamua kwa kuangalia mahitaji ya ufalme. Guess what? Fedha zinazoingia zinaongezeka. Very interesting. Alafu tukipunguza zile activities, zile kazi, fedha inafanya nini? Unaweza ukapata wazo la kigenius ukasema sasa hii hela hii sasa hivi inaingia milioni 5. Sasa tukiondoa 1 na 2 tutakuwa tumesave hapo milioni 1, alafu hii milioni 1 tutaipeleka sehemu fulani. Ukiondoa ile activity, ukiondoa ile kazi mezani, na hiyo milioni nayo inaingia mitini haiji. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni hii. Kama Mungu anakuagiza ufanye kitu, maana yake anasema nini? Okay, Mungu akaja akwambia nataka utoe 100,000 kila mwezi. Maana yake anakuambia nini? Serikali yangu iko tayari kukupatia milioni 1 kila. Na wewe ukiambiwa hivyo unafanyaje? Una panic. Unasema nitatoa wapi? Alafu unasema sasa hii nilionayo sitaisha. Twende taratibu. Okay. Tulikuwa tuko kwenye Luka 12:29-32. Kwa hiyo nitasoma mstari wa 31 na 32. Anasema shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Alafu anasema msiogope enyi kundi dogo, maana baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Twende taratibu. Naomba unisikilize vizuri anaposema. Anasema usivuruikiwe na akili, usiwe na wasiwasi ukaanza kuhangaika kwamba nitakula nini, nitavaa nini hivi, na umri wote huu sina nyumba, na umri wote huu sina gari, na umri wote sina Anasema mambo hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu, lakini ninyi shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu, na hayo mahitaji yenu mtapewa kwa ziada, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnayahitaji hayo mambo yote, tena anajua kwamba ni muhimu. Alafu anasema msiogope, baba yenu ameona vema, it gives him pleasure, inamfurahisha kuwapa ninyi ufalme. Maana yake nini? Okay. Kama inamfurahisha Mungu, ameona vema na inamfurahisha yeye kunipa mimi ufalme, na Yesu akasema nikipata ufalme mahitaji yangu nitapewa kwa ziada. Maana yake ni kwamba Mungu anafurahia, inamfurahisha yeye kukutana na mahitaji yangu, kunipatia mahitaji yangu. It gives him pleasure, inamfurahisha. Ana enjoy kukutana na mahitaji yako. Mbona hamtaki? Lakini amekuambia weka utaratibu sawa sawa. Utaratibu sawa sawa ni nini? Kipaumbele chako ni ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Rafiki, hilo ndio kusudi ambalo Mungu alikuumba. Adamu alipewa hiyo kazi akaikoroga. Yesu Kristo alipokuja akasema kipaumbele changu mimi ni ufalme kwanza. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kabla ya kuondoka akasema peleka ufalme kwanza. Kwa nini wewe unafanya kitu tofauti na hapo? Wakati fulani akawatuma wanafunzi wake 12, baadaye akawatuma 70 waende wawili wawili. Akasema msichukue kitu chochote cha ziada, don't take anything. Usichukue sandals ya ziada, kanzu ya ziada, wala chochote, wala usichukue hata shilingi. Akasema nendeni. Alafu wakaenda baadaye wakarudi. Akasema mlivyoenda mlipungukiwa na kitu chochote? Wakasemaje? Kama walipungukiwa na kuhakikishia, Thomas angesema. Na wanajibu nini? Wanasema hatukupungukiwa na kitu chochote. Kwa nini? Kipaumbele chao ilikuwa ni ufalme wa Mungu kwanza. Sasa kama ni Yesu ndo amesema hivyo, na Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatakaa yapite kamwe, ya lazima yatimie. Amekwambia ukishughulika na ufalme wa Mungu kwanza, mahitaji yako lazima yaje. Kwa nini hui bold? Kwa nini haui jasiri na usema yes, kuanzia leo hii kipaumbele changu ni ufalme wa Mungu? Mwingine akiambia anasema sasa mwalimu, ngoja, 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 hang on. Sasa kipato changu mimi shilingi 300,000. Kwa hiyo hivi mwalimu, kwa hiyo unaniambia kabisa kwenye akili yako wewe na utu uzima wako unaniambia nitoe laki kabisa nimpe Mungu kwenye kazi ya ufalme, nibakie na shilingi 200,000, wakati mimi mwenyewe hiyo 300,000 yenyewe kizungumkuti. Okay, tena taratibu. Kinachokufanya uogope kutoa hiyo laki ni nini? Hofu imetoka wapi? Wakati tunazungumza nataka tuende kwenye Mathayo 13:12. Kinachokufanya usite kutoa shilingi 100,000 ni nini? Kinachokufanya uwe na hofu ya ukitoa 100,000 kati ya hiyo 300,000 ni nini? Na haitoshi. Kwa sababu unaona nini? Haitoshi. Okay, Mathayo 13:12 nasemaje? Yeye aliye na nini?
Kitu atapewa naye atazidishiwa.
Yeye aliye na kitu atapewa naye atazidishiwa tele. Naye asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho atafanya nini? Atanyang'anywa. Kwa hiyo kinachokufanya uogope kutoa ile laki ni kwa sababu ndani mwako unaona nini? Hauna. Na ukiona hauna, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Kwa hiyo kwa nini hela haziji kwako? Kwa sababu hauna. Na kwa kuwa hauna, hata ile kidogo 300,000 ulionayo inapata nini? Zoruba. Si ndio? Mara mtoto amepata jipu kwenye kalio la kulia. Mara umetoka nje kiatu kimevunjika kisigino. Si ndio? Umepita unaruka mtaro, simu imedondoka kwenye maji. Wangapi wanajua 300,000 ndio imeisha hivyo? Kila mwezi hela yako ni kasheshe. Why? Sio kwa sababu Mungu anakupa adhabu, kwa sababu nafsini mwako umeona kwamba haitoshi, hauna, na kwa kuwa hauna basi anasema hata kile kidogo ulichonacho kinaondoka. Lakini ungeambiwa laki, unasema no problem, ninao ufalme wa Mungu unanihudumia. Kama Mungu anahitaji 100,000 kwa ajili ya kazi yake, najua ufalme wa Mungu utanihudumia. Kwa hiyo mtumishi, kamata. Come on. Si Yesu ndo amesema? Okay, unawezaje ukamwamini Yesu na hatima ya maisha yako kwamba atakupeleka mbinguni kwenye bling bling, alafu huwezi kumwamini akuhudumia hapa duniani? Si bora umtesti hapa duniani, ikishindikana umwambie Bwana Yesu nikwambie kitu, sidhani hata kama hiyo mbingu unayo. Kama umeshindwa kunitunza hapa, labda nimwangalie Muhammad. Serious niko sitani. Kwani upoteze miaka yako yote unamwaminia huyu Yesu, one day Yesu atakupeleka mbinguni, alafu ghafla siku imefika, ha! Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo kinachotafuna kanisa ni nini? Kipaumbele kiko sehemu ambayo sio sahihi. Ukijishughulisha na ufalme wa Mungu, baraka ya Bwana inafanya kazi katika maisha yako. Ukijishughulisha na mambo yako mwenyewe, unatoka kwenye mfumo ulioko chini ya baraka, unaingia kwenye mfumo ulioko chini ya nini? Ya laana. Sio Mungu amekuingiza, ni wewe mwenyewe umejiingiza. Sasa tunaingiaje na kuanza kupokea katika huu ufalme? Huu ufalme unatendaje kazi katika kukutana na mahitaji yetu? Hilo ndio swali ambalo tunataka tujiulize. Si ndio? Hiyo ni part 2 ambayo sio.